Mimi na bilioni 1.
Na B moja mimi. Wewe unajua B moja?
Mimi na bilioni 1.
Milioni 10 kwenye akaunti yana.
So unaelewa vizuri? Nina B, sio mi.
Aliyemloga kamharibu sana Dudu Baya. Aliyemloga kamharibu sana Dudu Baya.
B.
Bilioni 1. Anasema ziko benki.
Benki gani? Yaani hiyo benki wangejua kabisa Dudu Baya na B moja wangemfilisi siku hiyo hiyo, maana wangejua huyo ameiba. Sema ndio rafiki yangu ndio watu hawana akili wewe.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Mwingine ambao tumeamua tumtafute meneja Dingano wa Konde, anazungumziaje msanii Harmonize maarufu kama Konde Boy, kijana ambaye alitoka Chitoholi Tandahimba huko, amekuja mjini kwa kutafuta maisha, lakini leo hii Harmonize sio yule ambaye alikuja hapa akiwa lofa. Leo hii Harmonize anashine mjini, Harmonize anamiliki pisi kali, warembo wakali mjini Harmonize anamiliki. Na jana Harmonize alipata ubalozi katika taasisi fulani ya benki. Kwa hiyo nikaona nimtafute meneja Dingano wa Konde anazungumziaje Harmonize kuendelea kupata madili. Na ukiangalia hili ndio dili la kwanza kabisa ambalo Harmonize amelipata kwa mwaka huu. Meneja Dingano wa Konde, wa hali gani?
Sure.
Kama kawaida.
Kama kawaida mwanangu.
Bwana, hongereni sana.
Safi.
Labda Harmonize ametumia nguvu kiasi gani kupata dili kama hili?
Dili utumie nguvu. Wenyewe ndio wanatumia nguvu kutafuta wewe.
Mbona Harmonize katumia nguvu sana inasemekana?
Dili huwezi kutumia nguvu.
Yaani, inasemekana kwamba Harmonize alitumia nguvu sana kuomba lile dili apewe yeye.
Harmonize aombe dili. Harmonize pale mezani kwake kuna dili kibao tu za makampuni.
Kwa hiyo hili hajaomba.
Sema anashindwana kipesa tu. Yaani kuna makampuni kibao pale. Kuna mikataba kibao pale Harmonize hajasaini mpaka sasa hivi. Tunashindwana kipesa. Brand kubwa ile huwezi kumpa Harmonize milioni 100 au milioni 50.
Jamaa alienda kule kapiga magoti kule, jamani dili hilo nipeni mimi kama Konde Boy.
Harmonize sio hizo sifa.
Unaenda unapeleka barua ya
Nikuulize wewe, kwa mfano Harmonize anaanzaje kuomba ubalozi? Au Diamond anaanzaje kuomba ubalozi au Alikiba?
unapeleka barua ya kwenda kuomba ubalozi.
Ushawishi wao ndo makampuni yanawafuata.
We.
Msanii hawezi kumfuata kampuni.
Kwa hiyo Harmonize hajafuata lile dili, ila dili limemfuata.
Madili yote yale yaliyokuja kwa Harmonize yanakuja yenyewe kutokana na brand.
Yamemfuata.
Wewe ukiona brand yako mzuri unaitengeneza vizuri, watu wanakuja tu automatic kufanya kazi na wewe.
Harmonize hajaenda kuomba dili kweli?
Tunaanzaje kuomba dili? Yaani Harmonize ombe dili la nini? Yaani ombe dili la milioni 50, au milioni 100, wakati milioni 100 mwenyewe anaitafuta anaipata. Milioni 100 anaipata kila mwezi kwenye nyimbo zake. Yeah.
Harmonize anapakua milioni 100 kila mwezi.
Baba, muziki unalipa. Hiyo la ndogo sana upakua kila mwezi Harmonize.
Milioni 100.
Sasa kwa nini tuombe dili la milioni 50? Dili Harmonize anazo kibao zaidi ya 15 pale mezani.
Sasa mbona hazionekani mtandaoni?
Hela ndogo. Asaini hela ndogo. Dili zinakuja milioni 50, 100, 70, 80. Sasa Harmonize asaini dili milioni 80. Inakuja clean.
Anasaini kuanzia shilingi ngapi?
Harmonize. Sasa kama collab tu anataka 100, wewe utamsainisha kampuni yote aanze kukutangazia biashara kwa sababu milioni 100.
Kolabo moja milioni 100.
Ujue. Mtu mwingine ana dili zingine hazieleweki, milioni 20, 15, milioni 5.
Watu wanasaini tu.
Milioni 2, watu wanasaini kwa sababu wanapata pesa, mkono unaenda kinywani. Lakini kama umetengeneza brand kama ya Diamond, kama ya Harmonize, kama ya Alikiba, zile brand ni kubwa sana. Wanatumia nguvu kubwa sana brand zao.
Wasanii watatu hao.
Yeah, huwezi kuwasainisha kwa milioni 100 wale.
Mbona Rayvanny hujamtaja hapo?
Nani? Sasa Rayvanny katika wasanii wakubwa Tanzania hayupo.
Eh?
Yaani katika top 3 hayupo yeye.
Chui.
Hayupo ndio. Sasa kwa nini pepese macho?
Kwenye top 3.
Kwenye tatu bora Tanzania hapa Rayvanny hayupo.
Tatu bora.
Eh.
Hayupo.
Kabisa. Wa kwanza yeah.
Unamuonea ndugu yangu.
Wa pili Harmonize, wa tatu Diamond.
Hapo Rayvanny hayupo.
Bora force Rayvanny, twende na story bana. Huu Rayvanny, hebu toa Rayvanny bana. Nimekuambia kwenye top 3 Rayvanny hayupo. Full stop. Kwa hiyo hawa watu ukiwafuata hawa lazima ujipange kwa pesa.
Okay.
Kwa sababu wana brand zao, wana makampuni yao, wana wasanii wao. Mwenyewe mabosi wao.
King hao.
So unamfuata vipi bosi na milioni 100? Wakati Mondi mwenyewe milioni 100 akipiga simu tu bana, yeye nataka 100 hapa sasa hivi. Kokote akitaka 100 tu. Iwe kwa tajiri amna tu pesa yeye pana bana, na shida 100 100 nakuja.
Kwa hiyo Harmonize
Tena saini afanyaje? Yaani bana yeye na shida milioni 100 platinum hapa. Chap platinum nakuja. Tena mabosi watakuja wengi kibao kutoa Yaani kutoa 100 kwa nani? Kwa Mwambino.
Mbona mtaja Mwambino? Harmonize hujamsifia hapo.
Nimekuambia katika top 3 hao ndio wasanii ambao hawaombi nini? Dili. Wewe ndio utaomba dili. Kwa hiyo Harmonize akipiga simu tu bana, shida milioni 100 hapa. Wanakuja matajiri zaidi ya 50 pale Konde Village. Yaani kila mmoja ana shauku ya kutoa 100 tu ile. Wala sidai asidaiwe.
We.
Baba tengeza brand upate hela. Wasanii wanaishi vizuri ndugu yangu. Hawa watatu hao. Ah, hawa sasa lingine jamangu.
Jamani, tengenezeni brand mpige pesa huko. Meneja Dingano anafunguka hapa. Tengenezeni brand.
Mwambino, Alikiba, Harmonize.
Mwambino.
Hawa watu wataka kulala usingizi wakipiga simu tu. Na shida 100 hapa.
Inadondoka.
Yaani kuna mtu anafufuka huko fufuka huko na hela zake alizokuwa nazo nyingi anapeleka pale 100 chap.
Zinamwasha huko.
Na wala adai.
Bwana bunda hilo.
Sasa unaanzaje kwa saini mikataba ya kijinga jinga watu watatu?
Harmonize asaini mikataba ya kijinga jinga.
Watu wasaini huko mikataba milioni 50 40 wanajicholesha cholesha tu. Ili mradi tu waonekane na wao wapo mjini hapa, kumbe wapi?
Wewe mikataba ya kijinga Harmonize atii saini pale.
Kama Harmonize angetaka mikataba ya kijinga, basi Harmonize mpaka sasa hivi amesha saini mikataba na makampuni kibao kabisa. Wanamfuata. Makampuni ya sigara. Haya, na kukoa koa kule. Wewe vipi? Sasa hela inakuwa ndogo. Makampuni ya maziwa haya, kwamba mtu kama una kifua kama anavyokuwa Harmonize, kwa ukinywa maziwa kifua kinapona. Hela ndogo.
Kwa hiyo hapa kalamba palefu hapa.
Azania, unaelewa maana Azania Bank? Azania dunia hiyo yangu.
We.
Unajua Azania makao makuu iko wapi? Maana usinioje hapo hujui chochote.
We dili nono hili.
Dili kubwa ndio maana limefanyika ki special for you.
We.
So wanaingia ingia huyu kajamba nani kajamba nani. Usimuona pale wameingia wahusika tu. Wazungu wako pale ndani. Mabalozi wako pale ndani. Wamefanya jambo lao asubuhi wamepanda kopo wamesepa.
Piga suti kali.
Ah. Wamevaa suti kaunda uingii pale. Hujachana nywele uingii pale. Hujapiga mswaki uingii pale. Mnapeana dili kwa naingia kajamba nani kibao. Ukumbini harufu kibao mbaya, yujukani kuna AC kuna feni.
Sema jamaa amekaa muda mrefu hajapata dili mwanangu.
Nimekuambia dili ziko kibao, hataki kusaini dili uchwala. Unasaini vipi dili uchwala? Kisa tu kwa sababu eti mimi nimepata dili. Kisa nimepata dili. Kisa nimepata saini. Tuna saini mipango kimkwanja. Harmonize maisha yake anaifanya kwa 1 2 3 4 na Allah. Anavyoona hapa papo pako sawa, anasogeza pembeni. Pako sawa, anafanya maajabu. Sasa ukitaka saini dili milioni 20.
Tangu mwaka jana Harmonize hana ubalozi, ndio kwanza mwaka ule tumeona watu wamemuonea huruma bwana msanii naye Harmonize apate dili. Kaonewa huruma msanii wenu apate dili.
Kwanza Harmonize mpaka na saini lile dili. Wamepata shida sana wale jamaa.
We. Sio kaonewa huruma.
Harmonize hataki sifa za kijinga.
Kwamba angalau na wewe Harmonize uonekane upo kwenye bango.
Nimerudia tena, Harmonize angetaka dili ziko kibao pale ndani. Ingia pale Konde Village au muulize Chopa.
Na tumeona Rayvanny alimnyang'anya dili.
Rayvanny hajamnyang'anya dili Harmonize. Mkataba uliisha, yeye ndo akapata dili.
Si alinyang'anywa Harmonize ile dili?
Alinyang'anywa na nani?
Ah, we.
Alinyang'anywa na nani?
Yaani baada ya Konde Boy kunyang'anywa dili, likaenda likasukumwa kule kama ni mpira basi pasi ikapigwa kwa Rayvanny, Rayvanny kafunga goli.
Alinyang'anywa na nani nakuuliza?
Wewe hujaona bwana?
Wewe si ndo mwandishi? Alinyang'anywa na nani?
Madili kwa Harmonize hayakai muda mrefu sana.
Mikataba yake ya muda mfupi. Hataki tukalishane muda mwingi alafu lijadili lingine tushindwe kusaini. Yaani tusaini dili miaka 3 sisi hatuna akili. Saini dili miezi 6. Na Kanumba alishawaambia wasanii wa Kibongo. Alimwambia Diamond kabla hajafa marehemu.
Kanumba.
Aliwaambia wasanii, brand zenu ndio chakula chenu.
Ni Kanumba alisema.
Yes, unaposaini mkataba miaka 3, 4 unajifunga kitanzi.
Miaka 4 unavimba kwenye bango miaka yote.
Alafu pesa inakuwa ndogo. Sasa wewe umefunga mkataba wa miaka 4 unapewa milioni 150 au milioni 100. Wewe unakunufaisha nini? Alafu na mwanaume pa katikati hapa amekuletea milioni 500 tena. Wewe umejifunga miaka 4. Ukosi dili.
Lazima ukose dili.
Hawajachukua watu wengine. Kwa hiyo Makonde dili zake miezi 6 mwaka. Makonde hawezi kufunga dili miaka 2. Anajua kabisa sasa hivi mambo yanabadilika kila sekunde kila dakika. Kwa hiyo funga dili kutokana na maslahi. Kwa hiyo kama tungetaka dili za ovyo ovyo, basi Harmonize ameshafunga dili nyingi sana za ovyo ovyo. Ila Harmonize anajua anachokifanya. Na ndio maana wasanii wamemuona kwamba yes, huyu yuko makini fact. Hana mbambamba. Hebu tufanye kazi. Wamekuja Azania. Kuna dili lingine inakuja hapa.
Gani hilo?
Ile kwa mambo ya makataji.
Mambo ya manufaa, manufaa singleagain.
Mambo ya mtungi, dili lingine. Lakini siwezi kusema ni kampuni gani bado.
Kwa hiyo wasanii nao wajitathmini, wasifunge funge tu mikataba uchwala.
Tathmini.
Yes, na sio wasanii, tuna ndio maana tunakuta hadi upande wa michezo. Wachezaji wengi wanashindwa kuwa na management ambao wanajitambua. Kwa hiyo mwisho wa siku wanajikuta wanadhulumiwa, mikataba yao haieleweki. Kwa hiyo hata wasanii nao wasifunge mikataba uchwala, wafunge mikataba ambayo itawafanya wao waishi vizuri baadaye. Kwa sababu wana familia, familia baadaye itaishije kama wewe sasa hivi unafunga funga mikataba ambayo haieleweki kwa maslahi yako na tumbo lako? Funga mikataba kwa maslahi ya mwanao, baadaye ataishi vipi?
Kama Zuu Konde sasa hivi.
Umeelewa sijui? Kama kina Zuu Konde, kama kina Tifa, kama kina Nilani, au sio bana? Wanaandaliwa mazingira sahihi ya baadaye. Sasa Mondi sasa hivi asaini saini mikataba tu milioni 20, 40, 30. Kesho na kesho kutwa wale watakula nini? Ukishafulia.
Yaani milioni 20 nazo nyingi.
Milioni 20 kwenye mkataba sio nyingi sasa.
We,
Ndogo sana. Kwa sababu mkataba unaweza kusema miaka 3. Unapata milioni 20.
kila mwezi, si kila mwezi.
Milioni 20 Mwambino akipiga simu tu bana na shida ya vocha milioni 20. Wafu Diamond vocha yake anafika anampiga na. Diamond anapiga simu bana shida ya vocha. Ajiungi. Kuna watu kibao tu wa kumwongea Diamond vocha. Wana showboy ni kwamba mimi nimeungia vocha Diamond bwana. Doni huyo anasema muungia vocha Diamond.
Nataka sifa na yeye.
Ya, sasa wasanii wetu wa waige wa kina Harmonize, kina Diamond, kina Alikiba, hebu angalia maisha yao wanaoishi. Kama sio wao, ndio maana kila siku wanadisiwa. Ah, hao jamaa vipi? Hao jamaa vipi? Wanaishi maisha mazuri. Bongo Doni alisaini, CRDB Bank alisaini, Sigala alisaini, sijui nini alisaini. Lakini miezi 6 mwaka ulivyoisha bana vipi, ongezeni hela wampita hivi. Atafanyaje sasa? Tumefunga mkataba baada ya miezi 6 au mwaka mmoja. Harmonize anazidi kutrendi, anazidi kujitanua. Sawa, na nyinyi makampuni lazima mtanuke. Muongeze sifuri, wale makampuni kuongeza sifuri hawataki. Wewe unafanyaje?
Pita hivi.
Unapita hivi. Wamekuja Azania umeongeza sifuri, watu wanafanya kazi. Watakuja wengine watafanya kazi. Utaki pita hivi. Kwa sababu Harmonize hategemei makampuni, hategemei dili, anategemea muziki wake. Aupeleke mbali, aweze kula. Baada ya muziki wake kuupeleka mbali, ndio wewe kampuni unamuona, ndio unakuja kwake. Sawa? Kwa hiyo wewe ndio unamtegemea Harmonize. Sio Harmonize akutegemea wewe, kwa sababu yeye anakula kila siku. Akaenda kukata viuno, si anakula. Zuu ali. Diamond akaenda kukata viuno, ali. Tifa ali. Alikiba kata viuno, ali. Watoto wake wale. Wewe kampuni ikikupenya ile nyimbo ya Alikiba na Diamond na Harmonize, ndizo ndo unakuja sabana, hebu tukae mezani. Mimi na tomato zangu hapa. Nataka unipromotie. Kwa sababu Harmonize, wewe Diamond, tusaini hapa. Nataka hichi. Kwa hiyo wao watachokuambia ndio twende sawa. Hawataki mambo ya kuombeombea kama tunanunua nyanya au mchele. Utaki nenda kamchukua Mario piga naye deal. Utaki kamchukue Zuchu piga naye deal. Utaki mchukue Darasa piga naye deal. Utaki nenda kamchukue Lava Lava upige naye deal. Utaki nenda kamchukue Mr Nice upige naye deal.
Mr. Nice.
Kama kweli unafikiri brand ni kitu cha mchezo, kamchukue Mr Nice.
Neno moja kwa Harmonize kwa sababu dili kashalamba tayari. Neno moja kwa Harmonize baada ya kulamba dili.
Aendelee kuimba muziki mzuri, aendelee kuwa na nidhamu na taaluma mzuri ili aweze kupata dili zingine zinazokuja. Kikubwa atulize tu akili yake, atulize mashairi yake, aongeze mashairi, aongeze utunzi ili aweze kutoa ngoma kali zaidi ya Single Again, kwa sababu Single Again ni ngoma ambayo Harmonize mpaka sasa hivi inampa stress. Sio, unanielewa?
Single Again imempa manufaa Harmonize.
Harmonize Single Again imempa manufaa makubwa, na mpaka sasa hivi Harmonize Single Again inamfanya asilale usingizi.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.